Ni uanike ufisadi wa serikali ya bwa mdogo wa 16 hapa Mjimbini inshallah. Na leo ndugu zangu, nataka niuzungumze ufisadi ambao niliwahi kuuzungumza kwa kina wakaruka ruka sana. Ufisadi unaohusu maisha yenu wa Zanzibar, yanayohusu usalama wetu wa Zanzibar, ukodishwaji wa visiwa vidogo vidogo vilivyozunguka visiwa vya Unguja na Pemba. Wao wameita ukodishwaji, lakini kwa hakika ni sawa sawa na kuviuza visiwa vile. Unakodisha kisiwa kwa miaka 33 au 66 au 99, umekodisha, umeuza wewe. Ndugu zangu, nilipofanya mkutano na waandishi wa habari nikayaanika mambo kadhaa, mojawapo hili, waliruka sana. Lakini leo wanapomaliza utawala wao na zimebaki siku 25, inshallah wanafunga virago hawa, Mwenyezi Mungu akipenda, au kwa lugha sahihi tunawafungisha virago, wakitaka wasitake wataondoka visiwani vyetu. Yote walioyasema yamethibiti kuwa ni uongo mtupu, ulikuwa ni wizi wenye lengo la kujinufaisha wao. Ndugu zangu, visiwa ambavyo vilitangazwa kukodishwa awamu ya kwanza walisema ni visiwa 11. Samahani, visiwa 14. Visiwa 14. Na kila kisiwa walichukua dola za Kimarekani milioni 1. Mpo Zanzibari? Walichukua dola milioni 1 ya Kimarekani. Kila dola milioni 1 ni sawasawa na shilingi bilioni 2.7 za Kitanzania. Na nimesema kila bilioni 1 ni shilingi ngapi? Milioni 1000. Kwa hivyo ukisema kisiwa kimekodishwa au kwa lugha yetu kimeuzwa kwa shilingi bilioni 2.7, maana yake wamechukua milioni 2700 kwa kila kisiwa. Wamechuuza visiwa 14. Hizo ni dola milioni 14. Lakini serikalini hakuonekani rekodi yoyote zaidi ya dola milioni 3 ambazo zimeambiwa zimepelekwa Wizara ya Fedha, hazina. Dola milioni 11 hakuna maelezo rasmi, lakini maelezo vipembeni huko kwamba ati mamlaka ya uwekezaji Zanzibar ZIPA imefungua akaunti maalum zimewekwa. Hatujui ndugu zangu, lakini maneno mengine yanayosemwa wanavyojitetea ni kwamba ati zimetumika kulipa fidia. Nani kalipwa fidia nchi hii kwa ukodishwaji wa visiwa? Nani kalipwa hata shilingi 1000 kama fidia? Dola milioni 11 hazijulikani hesabu yake kati ya dola milioni 14. Ndugu zangu, dola milioni 11 unazungumzia takriban bilioni 30 za Kitanzania. Hizo manake ni milioni 30,000 fedha zenu wananchi.
Zimepatikana kwa kuchuuza ardhi ya watu, visiwa vidogo vidogo. Leo watu waliokuwa wanajihifadhi kule hawawezi tena kujihifadhi. Wavuvi wakifikwa na tatizo lolote hawathubutu kusogea. Watu wamechukua pesa, hajulikani ziko wapi. Na katika hili ndugu zangu, kama nilivyosema, hatujui. Maanake moja katika mtindo ambao umebainika katika miaka mitano hii, zimewahi kuchukuliwa fedha, na hili tuelekea siku yake, zimewahi kuchukuliwa fedha za serikali